Tangu kiingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mwanadiplomasia namba moja Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu imechukua hatua kadhaa kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha diplomasia ya uchumi inatumika kuhakikisha nchi yetu inafaidika na rasilimali zake, kujenga taifa linalojitegemea na kujiletea maendeleo na kuimarisha uhusiano na jumuiya ya kimataifa. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya tano ni pamoja na kutunga sheria mbili ambazo zote zina lengo la kuhakikisha umiliki wa mali asili na mali za taifa zinasimamiwa kwa maslahi ya taifa letu. Na sheria hizo zimetokana na azimio namba 1803 la mwaka 1962 la Baraza la Umoja wa Mataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kiuchumi na wajibu wa nchi uliopitishwa kwa azimio namba 3281 la mwaka 1974. Aidha, serikali iko kwenye utekelezaji wa Blueprint Regulatory Reforms ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa na viwango rafiki kwa lengo la kuweka mazingira bora yatakayowavutia wawekezaji. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni pamoja na kuanzishwa kwa divisheni ya Mahakama Kuu kwa ajili ya kushughulikia makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kuziba mianya ya kukwepa kulipa kodi na kuimarisha mifumo ya ulipaji kodi. Hatua hii imeongeza ukusanyaji wa kodi kutoka shilingi bilioni 850 kwa mwezi wakati wa serikali hii inaingia madarakani mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi wa mwaka 2019. Na mwezi uliopita tulivunja rekodi ya ukusanyaji wa kodi ambao ulifikia shilingi trilioni 1.9 ya ukusanyaji wa kodi. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kama nilivyoeleza hapo awali, hatua zilizochukuliwa zinalenga kuweka misingi imara itakayosaidia kutekeleza diplomasia ya uchumi na hivyo kujenga taifa linalojitegemea. Mfano, kuongezeka kwa ukusanyaji wa kodi, mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma kumeiwezesha nchi yetu kutekeleza miradi ya kimkakati kama vile ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo likikamilika litazalisha megawati 2115 za umeme, ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway ambayo ujenzi wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umefikia asilimia 70 na awamu ya pili Morogoro hadi Makutupora kilomita 422 ujenzi umefikia asilimia 20. Kukamilika kwa ujenzi wa miradi hii kutachochea kukua kwa sekta nyingine kama vile usafirishaji na uwekezaji. Ipo miradi mingine mingi ya kimkakati inayolenga kuinua hali ya uchumi na kukuza sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii ambayo ni imetuelekeza kuliboresha shirika letu la ndege kwa kununua ndege mpya 11 na kujenga au kukarabati viwanja vya ndege 11 nchi nzima. Miradi mingine inayolenga kuchochea ujenzi wa Tanzania ya viwanda ni ujenzi na upanuzi wa bandari za Tanga na Dar es Salaam na Mtwara, na pia kuimarisha usafiri katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa kwa kujenga na kukarabati meli 5. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, ukuaji wa uchumi nchini na amani havitakuwa endelevu na vya tija iwapo wananchi wa Tanzania hawatakuwa na afya na elimu ya kuwawezesha kushiriki shughuli za maendeleo. Ni kwa kuona ukweli huo, serikali ya awamu ya tano imejitahidi kuwekeza kwenye elimu bure, yani elimu bila malipo ya ada na afya ya watu wake. Kwa mfano, kuanzia Disemba 2015 hadi kufikia Machi 2019, serikali imeshajenga na kukarabati vituo vya afya 301, hospitali 9 na dispensary 39 nchi nzima, hivyo kufanya vituo vya afya vilivyojengwa kufikia 696. Kwa upande wa elimu, serikali imekuwa ikitumia kiasi cha shilingi bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya elimu ya shule za msingi na sekondari nchini bila malipo. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, si nia yangu kuwachosha kwa kutaja hatua, mikakati na mafanikio yaliyopatikana ambayo kwa ujumla yanayolenga kuijenga Tanzania mpya inayojitegemea na iliyo tayari kutimiza ndoto za waasisi wa bara hili ili kujiletea uhuru wa kweli. Itoshe tu kusema miradi ya umeme vijijini, bima za afya na serikali kuhamia Dodoma inaonyesha dhamira ya kweli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya kufikia ndoto ya Tanzania mpya.